Kuna mmoja huyu hapa naye ameuliza kwamba umesema na kuwatenda wema wazazi waliokuwa hai na waliokufa. Sasa waliokufa na washakufa tufanyeje? Swali kama hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa. Aliwahi? Mimi mama yangu ameshakufa. Je, kuna haki, kuna wema uliobaki wa kumtendea? Akaambia ndio. Akataja mambo kama matano. Kwanza akamwambia muombe Mungu. Muombe. La pili, mtakee msamaha. Sawa? Cha tatu itakuwa la mwisho. Cha tatu kuendelea kuwafanyia wema rafiki zake. Sawa? Cha nne, kutekeleza ahadi zao. Na cha tano, kuunga udugu wao. Andika huko. Cha kwanza, kuwaombea Mungu dua mutlaka tu, kuwaombea Mungu dua mutlaq. Cha pili, msamaha, unawaombea kwa Mungu, rabbighfir lahum rabbighfir wal walidayya warhamhuma kama rabbayani. Cha tatu, kutekeleza, kuwakirimu, kuwatenda wema rafiki. Umeelewa? Kuwafanyia wema rafiki zao. Baba yako mama yako alikuwa na rafiki zake, sawa? Usiwatupe wale washikaji wa mzee, kama ulivyokuwa ukiishi na baba yako na yeye akiishi nao, na wewe endelea nao kama wako hai nao bado, sawa? Cha nne, wana ahadi fulani walizitoa, tekeleza ahadi zao, sawa? Na cha mwisho, kuunga udugu. Baba yako alikuwa na dada yake ambaye wewe unamuita nani? Leo kuna kuwa ugomvi mkubwa huko Kariakoo, Magomeni, Ilala, Tandale na mikoani, kati ya watoto na shangazi zao. Mbona mtingishi vichwa? Nazo kesi hizo, mtu asemi na shangazi yake, asemi na mamake mdogo, kwa baada tu ya kufa babake au kufa mamake, udugu unakatika. Tena wanasema alikuwa anatuunganisha sisi na wewe, kesha kufa tuache. Nini unaingilia ingilia? Na kama iliachwa nyumba ikachelewa kurithi, baba yako alikuwa na ndugu zake wamerithi nyumba kwa nani? Kwa mzee wao, ikawa hawajairithishana ile, nao wakafa, mkabaki nyinyi na dada yao mmoja. Mnamuona yule sio? Wakati yule ndo mwenye haki yake. Nyinyi mnarithi vyenu kupitia kwa baba zenu kama nao walistahiki kurithi. Lakini leo kuna ugomvi, watu wa kugombana na shangazi zao, kugombana na wajomba zao, kugombana na baba zao wakubwa na wadogo. Ikiwa wamethibiti kurithi, warithishwe. Imeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hayo mambo mangapi? Matano. Lakini kuna mmoja aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yangu amekufa, naweza kumtolea sadaka? Jawabu lilikuwa fupi la Mtume, ndiyo. Naam. Afa atasaddaqu anha ya Rasulullah, ummi matat, afa atasaddaqu anha, mama yangu amekufa, naweza kumtolea sadaka mimi ikamfikia? Mtume asema naam, ndiyo. Akauliza sadaka gani bora? Akamwambia kuwanywesha watu maji. Unajua kwa nini Mtume kataja kunyesha maji? Kakutajia kitu chepesi, kuonyesha kizito ni kinakubalika zaidi. Maana angetaja nyumba una Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua namna ya kusema. Bora ya sadaka ya Rasulullah nimtolee mamangu nini? Bora ya sadaka. Kauliza bora ya sadaka. Sio sadaka gani tu, lazima mjue. Zote sadaka, lakini bora zaidi ni, akamtizama mtu mwenyewe maskini huyu. Nikamwambia bora ya sadaka kujenga msikiti, huyu ataweza kumtolea mamake huyu? Akamwambia kunywesha maji, atanunua shilingi pale, atampa mtu maji, sadaka sababu zimfikie mamake, zinamfikia. Tumeelewana? Ikiwa maji yanakubalika, je, Qur'ani ina makosa gani? Maki leo mnakuwa na ugomvi, Qur'ani, Qur'ani. Sadaka.